Na hapa pia tubainishiwa fadhila kubwa anaoipata yule anayejishughulisha na kitabu cha Allah kila siku. Kwa mfano, ashamaliza kuhifadhi Qur'an, kila siku ajifunza tafsiri ya aya mbili tu, ni bora kuliko ngamia wawili. Kila siku enda kusoma aya mbili tu. Wafihi tazhidun fi dunya wa mata'iha, na hapa kuna tazhid, ukapewa uwe na zuhud na hii dunia na vilivyomo ndani yake katika starehe mbalimbali. Starehe za dunia si chochote, zitapita tu, iko siku utaziwacha, lakini hili ukilifuatilia litabakia na wewe ajiri yake mpaka siku ya Kiyama. Wafihi anna almuslima la budda an yakuna lahu hadhun min alqur'ani fi kulli yawmin. Na hapa pia tupata faida kwa Muislamu, lazima awe na nasibu yake katika Qur'ani kila siku, asoma, ajifunza. Isipite siku isipokuwa wewe umejifunza aya moja, mbili, tatu na tafsiri yake na kuifuata. Basi angalau kila siku moja ukasoma hata kama nusu safha. Kuna watu hujifanya bizi kweli kweli bwana, ajifanya yuenda mbio, wenda mbio na kile ambacho Allah amekuumbia. Hii dunia Allah amekuumbia wewe, wenda mbio kweli kweli. Hana muda wa kusoma hata aya mbili kwa siku, hana muda wa kukaa, hajui kusoma Qur'an. Mimi nasema kwa sasa asri hii tunaoishi, wallahi sijui tutakuwa na udhuru gani mbele ya Allah ikiwa tujui kusoma Qur'an. Wallahi tuna udhuru mbele ya Allah, yani tumepewa kila njia. Hivyo waweza kuamini leo waishi Mombasa waweza kusoma Madina Qur'an, yani kupitia mtandao tu, ukajisajili, ukapewa mwalimu Masjid Nabawi, ukaambiwa wakati fulani yule mwalimu atakuwa yuko online, wewe kazi yako ya kusomesha Madina na wewe uko Mombasa. Nani ambaye katika miaka 20 iliyopita alifikiria kitu kama hicho kitafanyika? Alafu leo ukifungua katika mitandao kuna mpaka api za kufundisha wewe kusoma Qur'an, kuanzia qaida, kuanzia kila kitu kipo humo. Kisha wewe wabaki bwana vile vile bwana. Tukianza kuporomoshana Kiingereza hapa bwana, wewe utafurahi wewe, atateremuka kweli kweli. Hapo hapo geuza Qur'an, geuza channel tu pa, ambia bwana safu, chukua bwana kidogo tuanze kusoma Qur'an. Ndio pale uambiwa ugeuka kibogoyo, huyo huyo angeuka kibogoyo. Kunani? Kwa nini huchukui muda wako wa kujifundisha aya mbili tu kila siku peke yake, mbili tu za kushinda hizo? Kila siku weka aya mbili peke yake, jifundishe aya mbili tu kila siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelekeza katika kile ambacho kichache kabisa mtu anachokiweza ni kheri kubwa sana. Haweka useme kila siku mimi sijui bwana, unajua sisi wajua hatukusoma. Hukusoma bado wewe waishi, uko hai. Masahaba wamesoma ukubwani bwana, watu wazima wamesoma Qur'an na wakaihifadhi na wakaifuata. Sheikh asema anna almuslima la budda an yakuna lahu hadhun min alquran fi kulli yawmin ta'alluman lilhurufi wa lilmaani, ajifunza namna ya kuisoma ile Qur'an na maana yake, walau ayatan au ayataini au thalathan, hata walau kama ni aya moja tu au aya mbili au tatu basi. Fa inna qalilan min alayati ma'a almudawamati yakunu bisanawati kathira, waona zile aya chache ukidumu kila siku, baada ya miaka zinakuwa nyingi. Kwa usikae tu wewe bwana mpaka leo umekaa wasoma, umemsikia imam bwana amesoma Suratul Maryam. Wewe ukimwona mtu asema hivyo ana matatizo. Mimi nashangaa wallahi, Suratul Maryam, Suratul Yusuf, wewe usoma Qur'ani gani inaitwa Suratul Maryam hiyo? Lakini kuna watu watamka hivyo, hajui hata kutamka zile sura majina yake, wewe ataijua sura. Nakumbuka siwezi kusahau, na sauti naisikia mpaka hapa. Na sisi wadogo labda tuna miaka 7 8 hivi, msikitini kule tulikoishi kule, jamaa yosoma Tasim Mim asoma tena kwa sauti Tasama ta, wallahi alazim, wallahi alazim siwezi kusahau, kwa sauti ya juu. Nakumbuka hivi sasa, sisi tukiwa watoto twacheka na tuchukulia utoto huku twenda nyumbani kutwacheka, tasama ya tasama yeye tena isoma kwa sasa tilka ile tilka sisahau yasoma hivyo jamaa, na sauti ya juu. Wewe hujui kama soma tasim mim, asoma tasama. Sasa alif lam mim sasa alamu kweli, alif lam mim sema alam dhalika alkitabu la raiba fi, alam ndio alif lam mim, sababu wewe husitaki kusoma. Wallahi aibu, aibu. Sikwambie aibu kuja kusoma, ni aibu ukiwa hujui na hutaki kusoma, hapo ni aibu.
Hatusemi kuwa ni aibu hakupata nafasi ya kusoma alipokuwa mdogo, lakini tunasema aibu, una nafasi kwa utu uzima wako waweza kusoma, wako watu kusomesha na ziko njia za kusoma, kisha husomi. Sasa kwa nini usichekwe na watoto bwana? Yaani mimi sijakwambia hivi, nakumbuka mtu mzima asoma hivyo tasama, hiyo ni tasimim, somo hivi. Sasa tuseme wale watu wa zamani huko nyuma, pengine labda kulikuwa hakuna halaqat za kusomesha Qur'an. Leo hii haraka iliyoko ya neema ya ilmu ya ahli sunna, nyi wajua hamkuwa hawa mahizbi hawa kabla salafiyun kuanza kusomesha walikuwa hata habari hawana, mpaka Ramadhani ndio utasikia kuna mihadhara ile na nini, Ramadhani mpaka Ramadhani, au kuna kongamano. Lakini durusi misikiti, Allah izi ahli sunna as-salafin khair aljaza, Allah alipe kila alkhair. Mmewafanya mpaka mahizbi wale awamu waambia mbona sisi hatusomi, yabidi wafungue darasa sasa. Sasa yabidi asomeshe, na hata makhurafi pia watakuja kutia basi kila siku burda jamaa, burda burda burda, bado tujui kusoma sisi. Mwisho atakuja kutiwa pressure hawa na dhaght mpaka wasomeshe khairi, ingawa watasomeshwa mambo ya ajabu ajabu tu, lakini ahli sunna alhamdulillah, kila kipembe kilichokuwa na msikiti wa ahli sunna utawakuta wamekaa chini wasomesha watu. Kaa usome aya moja au mbili tu kwa siku, baada ya mwaka una nyingi, ushajua kusoma.